Mama, wajua hata kama hauna pesa, hata ukanileta hata pipi peremende ukaniletea nyumbani ukaniambia shika hii, sijakwambia ununulie gari ama ununulie nini.
Eh. Sasa wajua hawa wasichana wa kileo
Yaani lazima utufanyie kitu.
Hivi kidogo tuulizane.
Lazima mama utufanyie kitu, kwani ni uongo?
wajua kwa nini lazima uletewe hata pipi?
Lazima utufanyie kitu, lazima.
Mbona umwambii kuja mapema, aje mapema akusifu anavyokukupenda, hakusifu ulivyoumbika, hakusifu vile bila wewe hawezi ishi.
Mama, hiyo kila siku ana muda wa kunisifu na anisifu, yaani leo alete kila siku tuna.
Ana akija toka kazini anchoka, panga siku yako nzuri.
Kwa nini nimpange siku ya kunisifu? Si anisifu kila siku.
Basi hapo ndio nyi upotea. Kuna siku hata siku nyinyi mwasema oh, waume hawapiki. Anapanga siku, mke wangu leo usiingie jikoni, afunga kikoi chake, ama wenye wa kileo wakavaa kinyasa, kaptula, akaingia akakaanga, surprise, akakaanga akakuwekea pale, mke wangu tu hii mikono yako inaunguaungua, ni vile sina uwezo, niko kazini, nafanya hivi, natafuta, lakini singependa upike leo, nakupikia, andasikia raha, naambia hata wewe vile wanipenda.
Kaptura.
Hilo ndio kudumu, ua la kudumu la Valentine ndilo hilo.
Ni kama kuulizana kwamba hivi ukimpata mmeo siku ya Valentine hajakununulia chochote wala ua, lakini amekuandalia chakula unachokipenda hukutarajia.
Mume ehe,
Lazima afanye kitu, lakini yani nasema mimi ni lazima afanye kitu. Yani ile siku nina mradi tu nione amfanya kitu tofauti, ima ninunulie ua, ninunulie chocolate, ninunulie pipi, nipeleke out.
Mfano tu umpata kuandalia chakula ambacho wewe
Akitaka pia apike, anifanyie masaji, yani anifanyie kitu.
na akikaa chini akwambie history vile anavyokupenda la rohoni.
Yanambia nini? Hiyo historia walio mashuleni, mimi siko shule.
Namtafutia rafiki yake Beti, amwambie hakuna kitu kizuri kamche.
Yaani mama, kesho tutakutana na marafiki wenzangu, nitawaambia nini mimi kwamba nitawaambia mume wangu ama mpenzi wangu alinifanyia nini?
Ngoja wachana, utawaambia nini? Utaambia mume wangu alifika nyumbani hakuja na ua, lakini aliniambia baby, I love you.
Nitawaambia nini? Akaja akanisifia tu nilivyo mzuri.
I love you very much.
Ah, mama hiyo nayo aliniambia kitambo.
Za kitambo zenyu hizi za kupita ni kama ukuta wa paka rangi. Wacha nikupashe mtoto wangu. Lakini penzi la dhati ni lile ukikaa tu unakaa na mzee wako au nani, hata ukizeeka kama sisi hapa watuona. Hakuna kitu kizuri kila leo mwanaume akiingia ndani ya nyumba akwambie I love you my babe. Hiyo yeye ni my babe.
Manake mama wajua kesho tukikutana ikiisha Valentine 14th, 15th ama 16th. Tukikutana sisi kama wasichana utaona huyu anileta kama ni earrings anunuliwa na mmewe, utaona kama amele huyu anileta nini. Wengine hata wanapiga picha kama ni huwa lilipata, walipiga picha, walipost Instagram, walipost Facebook, mwanangu ona nanunuliwa ua. Sasa yeye anaambia tu nitapost nini mimi hapa?
Mtandao utaposti nini? Utaposti mume wangu alinisifu. Kama mimi ni msichana ambaye amenisifu, akanambia vile anipenda, vile mimi umlisha, vile umkangia na mambo kadha wa kadha mengine wewe wayajua.
Akifa na babu.